Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha na kutufahamisha ndani ya Qur'ani kwamba yeye humtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na malaika hufanya hivyo hivyo. Kisha akatutaka sisi waumini tufanye hivyo kwa wingi kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale alipotuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amri hii haikuhusishwa na wakati au pahala maalum, kama ambavyo haikuhusishwa kuwa lazima uwe peke yako au mkusanyike kikundi. Muhimu kila mmoja wetu amsalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika masahaba imepokewa alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ana dua huwa anamuomba Mwenyezi Mungu, na katika dua ile huwa anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anataka kujua amswalie kwa kiasi gani. Kwa hiyo akamwambia, ya Rasulullah, inni ukthiru salata alaika, mimi huwa nafanya wingi wa kukuswalia wewe, lakini katika ile dua ambayo huwa namuomba Mwenyezi Mungu, hebu nifahamishe, fakam aj'al laka min salati, wewe niwe na kuswalia kiasi gani katika ile dua yangu? Mtume akamwambia, maashita, utakavyo. Bwana yule anasema, arruba, nifanye robo ya dua yangu mimi ni kukuswalia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashita fa in zitta fa huwa khairun lak, fanya utakavyo na ukizidisha ni kheri kwako. Qultu nisfa, sahaba yule akamwambia basi nifanye nusu. Mtume akamwambia mashita fa in zitta fa huwa khairun lak, utakavyo ukizidisha ni kheri kwako. Bwana yule anasema akamwambia Mtume, fathuluthaini, basi nifanye theluthi mbili ya dua yangu ni kukusalia wewe. Mtume akamwambia utakavyo, fa in zitta fa huwa khairun lak, ukizidisha ni kheri kwako. Mwisho akasema aj'alu laka salati kullaha, basi ile kukuswalia wewe Mtume naifanya swala yako wewe ndo dua yangu, dua yote nitakuwa nakuswalia wewe tu. Mtume akamwambia idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbak, ukifanya hivyo ule wasiwasi wako wa moyo utaondoshewa na utafutiwa madhambi yako. Kuonyesha fadhila za kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pamoja na kufutiwa madhambi. Na bwana huyu hata aliposema kwamba awe anamswalia Mtume tu ndo iwe dua yenyewe, imeonekana akifanya hivyo ndiyo sawa sawa. Kwa hivyo sisi tusipoteze fursa hii kwa kuingia kwenye mijadala isiyokuwa na mashiko ya namna yoyote. Tuna wajibu wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa idadi gani? Mashita, utakavyo, na ukizidisha ni kheri kwako. Kama ilivyopokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min afdali ayyamikum, katika siku zenu bora kabisa, yaumal jumua, ni siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min as-salati fihi, fanyeni wingi wa kuniswalia ndani ya siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, Kwa sababu swala zenu zinapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wasita wa malaika, wanazuoni wanatuambia, na kwa kuambiwa huyu fulani anakuswalia. Isipokuwa pale katika raudha, pale anajibu mwenyewe moja kwa moja. Tufanye wingi wa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna idadi, hakuna wakati, hakuna pahala maalum. Popote pale ulipo, ibada hii unaweza kufanya, uwe kazini, uwe unatembea, uwe umekaa nyumbani kwako, kwa sababu ni ibada inayotumika katika mdomo. Unaweza kufanya mambo mengine na huku unamsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposema swala zetu zinapelekwa kwake na anaambiwa fulani anakuswalia, masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad balita, vipi swala zetu zitaletwa kwako wakati wewe utakuwa kaburini tayari umekushaoza? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Mwenyezi Mungu ameiharamishia ardhi kula miili ya mitume. Kwa hivyo tufanye wingi wa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe ametuambia, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, mwenye kuniswalia mara moja basi Mwenyezi Mungu anampa rehema 10. Hakuna fadhila kubwa kuliko hizo. Tufanye wingi wa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu tasliman. Sadaqa Allahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amesema, aula nasi bi yawm alqiyama, watu bora kabisa kwangu mimi siku ya Kiyama, aktharuhum alayya salatan, ni wale walioishi ulimwenguni wakifanya wingi wa kuniswalia. Jipime we mwenyewe ni kwa kiasi gani unamsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu bora kwake ni wale watakaokutana na yeye siku ya Kiyama, siku ile ya Kiyama, wakiwa wamemswalia yeye kwa wingi. Hii inatufunza tufanye wingi wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusipoteze muda. Lakini si hivyo tu, utaratibu tuliowekewa mwingine ni kwamba Muislamu wa sawa sawa akitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa amswalie, asikae kimya tu. Akikaa kimya amepata hasara, ameharibikiwa. Ndivyo malaika Jibrili alivyomwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwambia raghima anfu mri'in, amepata hasara mtu ambaye dhukirta indahu, wewe umetajwa kwake, falam yusalli alaika, na yeye hakukuswalia, huyo amepata hasara. Hiyo ni dua anaomba malaika Jibril, kisha akamwambia Mtume qul amin, sema amin. Mtume akasema amin. Maana yake imethibiti, imepita. Amepata hasara yule ambaye dhukirta indahu, umetajwa kwake, falam yusalli alaika, kisha yeye hakukuswalia. Kwa hivyo tufanye wingi wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na popote pale tunapokuwa akitajwa Tunatakiwa tumswalie ili tusiharibikiwe na kupata hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعما يواسبتي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.